Aya, wanaitwa Wanavokali.
Wanaitwa na wako dunia yao. Wako dunia yao.
Unajua these guys hata last time walikuja na mad energy.
Oh yeah.
And I'm glad to see you guys have maintained it.
Kabisa. Hawa watu kama kuna wasanii wa nchini Kenya ambao wako very professional na wamejiorganize vizuri ni Wanavokali.
Yeah. Yeah.
We appreciate, mimi nimedeal nao for the past one year, around 8 months, sorry.
Absolutely.
Nyinyi watu ni professional sana na mko na vibe kali sana.
Thank you. Asante.
And Bomba la Sanaa will always support you guys.
Thank you.
Somebody say amen. Touch your neighbor. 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 Oh yeah, oh yeah.
Hi.
Karibuni sana.
Guys, how have you been since the last time you were here?
Yeah. You kindly share the mic. Yeah.
It's been quite the journey.
Uh-huh.
Writing new music, studio time.
Keep it locked, Bomba. Keep it bob. Keep it locked.
What else have we been doing?
Keep it locked, Bomba la Sanaa, every Saturday from 11 a.m.
Na maisha tu ikigongana na sisi.
p.m. Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Kabisa. I wanna hear from you. Mwisho wa siku kuna mambo ambayo katika msanii huwa anapitia, but nyinyi ni kikundi cha wasanii kadhaa ambao wameungana. Inakuwaje kuna matatizo ambayo huu mwaka umeyapitia because mwaka umebakia 2 months uishe. Umekuwaje from January to October? Yeah.
Navidad.
January to October, naweza sema tulikuwa na goals zenye tulikuwa tumeset kama
Yeah.
Feliz.
Wanavokali na vitu tulikuwa tunataka kuachieve. For example, kutoa singles na collaborations kama vile Sama amesema, we've been working on our music. Lakini pia kuna collaborations zingine tungetaka ziwe zimetoka by now, hazijatoka. Lakini kuna singles pia mmesikia kama Dunia imetoka.
Yeah.
Kabisa.
Ukienda kwa YouTube page yetu Wanavokali utaiona.
Yeah.
Lakini pia tuna nyimbo zingine tuna hope tunaweza toa pia November, lakini vile imekuwa haijakuwa rahisi.
Yeah.
Ndo kwa maana hata ukisikia Dunia utajua kuna struggles zingine na challenges tumepitia, labda vitu kutokuwa vile tulikuwa tunataka zitokee, expectations, but bado tuna pull through tu.
Yeah. Yeah.
Naweza sema haijakuwa rahisi sana ama vile tungetaka, lakini ndo tunafika hapo polepole.
Yeah. Kabisa.
Naam.
All right. You guys mlivuma sana during the pandemic period 2020 and partly 2020, 2021, sorry. Ningependa kujua kutoka kwenu, how different has it been making music during the pandemic and now after the pandemic for you guys?
Sijui kama Kiswahili changu
Kiko tu sawa, kiko tutakiunda vizuri.
Jaribu, but
Yes.
I think during pandemic vitu zilikuwa a bit rahisi in a way, sababu watu hawezi toka nyumba sana, hawezi kukutana in public spaces.
Kindly use this mic, use this mic.
Oh, sorry.
Oh yeah.
Watu hawezi kutana in public spaces as much as we could, but tulikuwa tunaweza kufanya kazi kama tuna kama for example kama interview kama hii tungeifanyia nyumbani, tungeingia tu kwa kompyuta zetu Zoom, tukoe na nyinyi tuseme, "Hey, habari yenu Bomba la Sanaa, tuko poa tukiwa nyumbani," lakini sasa tuko hapa.
Yeah. Yeah.
So venye pandemic imeisha, imeweza kufanya vitu kama things to go back to normal in a way, because now we're able to do gigs which are always our we always enjoy doing.
Yeah.
We're able to meet our fans, interact with producers, distributors, all these things.
Yeah.
So I think right now things zimeanza kukua a little bit easier, although kuna hiyo bado ni kama mnaamka, tunaamka kutoka pandemic, tunajaribu, hey, what next, what next, what next, but imekuwa better, imekuwa better.
Yeah. Oh yeah. Kabisa. Wanavokali, the album is out. Ilitoka. Album kali sana. I wanna hear how was it working with Hart the Band? Na pia ngoma ya Amani ilikuwa inaongelea nini haswa, na how was the reception the album yote katika jamii nchini Kenya?
Okay, so first of all, Reasons yenye ilikuwa na featuring Hat the Band, ilikuwa Dex aliandika.
Yeah.
So Dex came to us akaandika the song. We did a writing camp.
Yeah.
Tukaenda tukajiseclude for like a week. Dex came akaandika hiyo song alafu akatupresentia.
Oh yeah.
Also with Amani, Dex also wrote that. Amani was about basically Amani to you and now. If you listen to the song, it's like peace be with you.
Oh yeah.
Kuna ile verse ya Bible, peace be with you.
Yeah.
So it's like a manifestation of peace to other people.
Yeah.
Reasons ni about like vitu zenye tunapitia, but ending with a high note ile ya itakuwa sawa, kuna sababu, there's always a reason for something to happen, but everything is going to turn out okay. Yeah.
All right. And before tabanza hizo swali, hakuna video imetoka so far video?
Hapana.
Hapana. I was hoping video itatoka moja alafu ndio Dunia itoke. What was the plan? Nini ili happen hapo katikati ama video tungojee bado itatoka?
Video mzidi kungojea itatoka, lakini Dunia imetoka hivyo na visualizer, message nayo ndo ile ile kabisa.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
So nyi sikizeni na mchukue vile imekuja. Video zinakuja moto moto. After Rumba, the next one inakuja ni moto, yani itachoma.
Yani zinakuwa.
Lakini for now, shikilieni Dunia, shikilieni Dunia
Yeah.
Acha tushikilie Dunia.
for now. Yeah.
Kabisa.
Talk to us about Dunia a bit. What is it?
Yeah.
What is the song all about?
Okay.
Ule amenyamaza. Alinyamaza. Yes.
Dunia basically is about what actually Kenyans are going through right now. There's a lot of, kuna a lot of people are being laid off, watu wanafariwa majob zao, my youth, disillusionment, especially millennials na watu the people are getting into their 30s. Kuna hiyo time ya 30s nishinda, ai, bado sijaolewa, bado sijaenda shule, bado sijapata kazi. As in, ni tu life, ni tu story ya life tu, vile life ikugonga inakugonga, unashinda nitatoka hapa aje.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
That is Dunia. Yes.
Is it inspired by true events from all of you guys?
Oh yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Oh yeah. Something ambayo ningependa kunote maybe kwa crew, kuna wakati sometimes mtu anaweza pitia shida personal alafu aibadilishe ikuwe song kwa wasanii wanne. Kweli uongo? It's a good song, napenda sana na Mungu azidi kuwabariki, zidi kupush. Bomba la Sanaa hapa ni nyumbani. The second time imekuja, we appreciate, ndio?
Shukran. Tutarudi.
Lakini wacha niwaambie energy yenu iko juu sana. Tunafanya lini concert yenu nyinyi peke yenu lini inafanywa?
Yeah. Yeah.
Tony, mimi na kitu ya kuambia kabla hata tuende kwa concert tafadhali.
Yeah.
Tumenominatiwa for Afrima sisi.
Ah, yeah, yes.
Sahi tumenominatiwa for Afrima na hii ni wimbo yetu ya Water Time na Reasons ya Had the Band ulikuwa unaambiwa.
Oh yeah.
So kwa hivyo go to our social media pages at Wanavokali, utapata link imewekwa hapo of voting link, alafu click on it, create an account, enda continental categories yenye tume nominatiwa hiyo category ni Best African Group Duo or Band, na unaweza vote mara 5 kwa siku.
Yes, sir. Oh yeah. Ah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo tafadhali wa Kenya tuvotieni, sisi tunawarepresent huko nje.
Yeah.
Afrima tumenominatiwa.
Yeah.
Aya sasa, alafu Songwriter of the Year ni hiyo song ya Reasons yenye Dex wa Had the Band pia amenominatiwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo tafadhali endeni kwa page yetu watu Wanavokali, mtu support, tulete hii kitu mfurahie pia.
Oh yeah. Kabisa.
And apart from that, sasa vile unauliza concert tumekuwa tukiongea sana about it na tuna plan sana next year at least tukuwe na kitu.
Yeah.
Kwa hivyo nyinyi kama unapenda Wanavokali, wewe ni fan wa Wanavokali, tufuate kwa page yetu, just follow us at Wanavokali, utapata updates.
Yeah. Yeah.
But yes, we are thinking about that.
Kabisa, si ndio? Wakati wa concert ikiwa ready, naomba kazi ya MC. Thank you so much. I appreciate.
Oh.
Oh yeah, oh yeah. Sawa. Dunia ikuja, si ndio?
Tony, wacha kwanza watuambie where can we get your music?
Oh yeah.
Pengine kwa mtu ambaye ana watch na hajui which platforms can we get your music?
Yeah. Yeah. Spotify, Boomplay.
Yes.
Yeah, our music is on, okay, muziki yetu iko on all streaming platforms, Spotify, where else?
Yeah.
Apple Music, yes, Deezer, everywhere, YouTube.
Yeah. Oh yeah.
If you want to watch the visualizer tumetoa recently, iko YouTube.
Yeah. Yeah.
All our other videos are on YouTube. Yes.
Kabisa basi, coming up in a few ni dawa ya baridi.
Dawa ya Baridi is in the building.
Najua hapa ndani kuna watu wanauliza ataingia saa ngapi? Nimeona feedback kwa Facebook, feedback kwa WhatsApp, anaingia in a few, si ndio?
Yeah.
After this brand new song that is Dunia, then we introduce Mr. Sid in the building, si ndio?
So right about now, 5, 3, 1.
In 5, 4, 2, DJ, let's go.